Habari zilizotufikia hivi punde kupitia Haroub TV habari.
Wilaya ya Chunya, Chama cha Mapinduzi, nilichojifunza leo kwenye kamati ya siasa ni kwamba wajumbe wote wana mshikamano mzuri, ajenda zimekwenda vizuri, tunaongea, tunaelewana, na lengo kubwa ni kuona namna gani tunaweza tukaboresha huduma kwa wananchi, kwa hasa kutekeleza ilani ya CCM. Na pia tuna changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili wilaya katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi, lakini mpaka mwisho nilichojifunza ni kwamba kila mmoja yuko tayari kuona kwamba anakuwa sehemu ya kuweza kupata suluhu ya changamoto ambayo inaikabili ofisi ya CCM wilaya.
Na tayari umeanza kuiongoza wilaya ya Chunya. Kipi ambacho umekiona kama changamoto za haraka haraka ambazo pia unataraji kuzifanyia kazi kwa njia wepesi na haraka ili kuwapa raha watu wa Chunya?
Yeah, tuna changamoto nyingi ambazo zinatutaka kutoka nje ya ofisi tukaweze kuhudumia wananchi. Kwa hiyo tunahitaji kutoka kufanya ziara katika kata zote, lakini kwa bahati mbaya sana gari ya CCM wilaya ni mbovu na matengenezo yake yanahitaji fedha nyingi, fedha ambazo zinatupeleka labda milioni 7-8. Kwa hiyo kwa pamoja tumekubaliana tutaangalia namna gani tunaweza sisi pamoja na wale wadau wetu wa ndani, wadau ambao wana uwezo wa kulia pamoja na chama na kutunzia heshima ofisi ya chama. Kwa hiyo tumekubaliana, tuna kamati yetu ndogo. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba gari inarudi barabarani. Hilo tu mimi nimelifurahia kwa sababu gari inaenda kugharimu fedha nyingi kutengeneza, lakini wajumbe tumeona kwamba tunaweza kulifanya hilo sisi wenyewe kama wilaya, na mwisho wa siku baada ya matengenezo basi tutakwenda kupita katika kata zote 20 kwa sababu tuna changamoto mbalimbali. Na kwa kupitia hilo ninaamini kwamba kero zote ambazo zinawagusa wananchi wetu tunakwenda kuzifanyia kazi vizuri.
Naam, tangu uingie Chunya umefanya ziara kwenye kata ya Lualaje, lakini pia ukafanya ziara kwenye kata ya Chokaa ambako kulikuwa na kadhia kidogo shuleni, lakini pia kwenye kadhia za migogoro kati ya TANAPA na wananchi wa kata Lualaje. Kipi ambacho kinafuata katika ziara zako kutatua changamoto za wananchi?
Kwa sasa bado ninaendelea kufanya mchakato na kuona kwamba migogoro hasa ya mipaka kati ya hifadhi na wanakijiji tunakwenda kuimaliza. Kama ambavyo nimeweza kuanza na Lualaje, umeona kwamba kinachotakiwa hasa kwa wale wananchi ni elimu na taarifa kwa wakati sahihi. Kwa hiyo kama ambavyo tuliweza kufika pale kutoa elimu Lualaje, na nafikiri kuanzia Jumatatu wale viongozi wa hifadhi watarudi, tutakwenda kutekeleza yale ambayo tulikuwa tumeahidi katika ile kata. Tutaenda kukata, kuweka mpaka vizuri, mpaka ambao ni kama mita 8 kwa upana. Kwa hiyo tutaonyesha wazi wapi mpaka wa hifadhi unaanzia na wa kijiji unapoanzia. Na namshukuru Mungu kwa vile kama ile kata ya Chokaa wale watoto wa shule ya msingi Godima wameweza kufanya mitihani yao vizuri, kwa sababu tulikwenda na psychological treatment. Kupitia kuwatibu kisaikolojia tu iliweza kufanya kazi sana. Ninamshukuru sana Dedi mwenye mkurugenzi wa halmashauri ya Chunya. Tuliweza kushirikiana vizuri, akatoa wazo, tukalishirikiana pamoja. Lile wazo kwa kweli limefanya kazi vizuri, wale watoto wamefanikiwa kufanya mitihani yao vizuri siku ya Jumatano na Alhamisi, hakuna mtoto yote ambaye aliendelea kupata ile tatizo la kudondoka. Na baada ya kukamilisha kuweka mpaka katika ile kijiji cha Lualaje, yani tunakwenda kuendelea zaidi na mipaka ambayo inasumbua katika kata ya Makongorosi, na kuna ule mgogoro mkubwa kati ya kanisa Katoliki pamoja na wanakijiji ambao ni wamejileta majina kama majina 48 ambao wako ndani ya eneo ambalo ni halali wamemilikishwa kanisa Katoliki. Kwa hiyo inapofika Jumanne ya wiki ijayo nitajitahidi kufika tena pale Makongorosi na kwenda kuongea kwanza na uongozi wa kanisa niweze kuelewa vizuri, na ikiwezekana nionyeshwe ramani na dokumenti walizonazo na kuangalia mipaka yao jinsi ilivyo. Baada ya hapo nitaongea na upande wa pili ambao ni wanakijiji 48 na wenyewe nitawasikiliza. Baada ya hapo nitawaleta kwa pamoja, tutaongea tena kwa pamoja na kuona tunatatua kwa namna gani. Ni mategemeo yangu kuona kwamba Ile kero inamalizika kwa amani, na yote hii ninaamini kwa sababu ya elimu, taarifa, maelewano, mazungumzo ya pamoja, tutakwenda kufikia mwafaka mzuri kabisa, na nitahakikisha ile falsafa ya Mheshimiwa Rais ambayo anataka kuhakikisha Watanzania wanyonge na wenyewe wanajiona kuwa ni wapo kwenye nchi yao, wanakula hii keki ndogo ya taifa.